Kenya is this team ahead of you. God bless you. God bless Kenya.
DP. DP. May I begin by congratulating my brother, the Honorable J.B. Muturi, on his election as the party leader and flag bearer for presidential elections. DP, mnajua nilianza DP. I can see you are carrying on the democratic tradition of actually holding competitive elections. Mwendelee hivyo hivyo. Kwa kifupi sana, we are in the united opposition because we all agree to the one-term movement to remove the pain of Kasongo, which is on every household. Na tumesema lazima tujipende kama Wakenya. We must agree to one candidate for the presidential and all other consequential seats, ndivyo tuondoe hii serikali ya uongo, ya Kasongo na uongo. Leo hatutasema mengi sababu tunaenda kwa appointment ingine. Tulikuwa hapa tu muelewe tuko pamoja as united opposition with one common purpose, kuleta uongozi bora katika nchi yetu, kuleta uongozi wa mwongozo ya kisheria na sio mwongozo wa mtu binafsi na vile fikra zake ziko. The manual for operating the Republic of Kenya is the Constitution of Kenya 2010. Asanteni sana. Huyu ni kiongozi wa People's Liberation Party, mahali tunasema unite, liberate. Ndivyo tupate umoja na haki. We have to unite to liberate Kenya.
Asanteni. DP. Congratulations, brother JB, for being elected unanimously of the Democratic Party. We are the founding leader, whom I had the honor to serve as his vice president, and is very elaborately displayed before us, the late Honorable Mwai. We want to make it very clear, very clear, that we hold no grudge, we hold no through impunity, the killing of our people. What happened in Othaya over the weekend is domestic terrorism. And we are taking legal action to do private prosecution of those individuals who have been identified as perpetrators. Because we realize if we don't, Kasongo will continue to take this country for granted. Number two, we are giving notice. The Kenyans are not going to take this lying down. We are going to Vigilante House as a starting point for that prosecution. We will serve that complaint, and after that complaint, we will take action. Thirdly, I see the movement is alert. We are going to call for one forum for all the one-term movement candidates everywhere in the country to get together. Agree, because that is how we are now also going to bolster. United, very, very united, and the country takes SDP. May bless, God bless our brother B for standing so strong and able, and may God.
DP. DP. Wana DP hamjambo. Tuko hapa kwanza ndugu yetu JB Muturi na wenzake viongozi wa chama cha hayati Mwai Kibaki kuchaguliwa chama hiki cha kihistoria. Makofi kwenu jamani. Juzi tukimpongeza Mheshimiwa Martha Karua na PLP ikimchagua yeye kuwa kiongozi na mbeba bendera wa PLP kwa kinyang'anyiro cha urais. Leo tuna furaha kurudi pahala pa historia kuona ndugu yetu JB akipewa ile tochi ya uongozi wa chama, naye sio tu kiongozi wa chama lakini ni mbeba bendera kwa kinyang'anyiro cha urais. Kweli si kweli? Mmempa hiyo idhini? Wangapi wamesema just in time? Hongera ndugu yangu. Hilo ndio jambo limetuleta hapa, lakini pia tumweleze ya kwamba nafikiri yeye amekuwa nambari 5 sasa kwa muungano wetu wa upinzani kupewa hiyo jukumu. Nilitunukiwa heshima hiyo na chama changu cha DAP Kenya, nikiwa namba 1 kuchukua hiyo nafasi. Bi Karua alikuwa nambari 2 katika hapa Ufungamano. Ndugu yetu Kalonzo Musyoka akapewa bendera na Wiper Patriotic Front. Ndugu yetu Fred Matiang'i amepewa bendera na chama cha Jubilee kupata the 5th leader and flag bearer kwa hoja ya Wamunyoro mwenyewe ako anajipanga. So tuko pamoja, lakini pia tumueleze ndugu JB ya kwamba sisi kwa muungano wa upinzani, sisi ni watu wa one term na tutaungana. Tukiabeba bendera sisi sote tutakuwa nyuma yake. Karua ama Riggy G ama Matiang'i ama Wamalwa, sisi sote tutasimama nyuma yake. Mtatuunga mkono jamani? So leo tunataka tuambie msiwe na wasiwasi, umoja huu vile DP mnasema umoja na haki, tuungane hadi mwisho na tutoe mmoja wetu. Ndio ujumbe tunaleta hapa siku ya leo. Lakini pia mwisho tukisema the Democratic Party, that light, vile alama yenu ni taa, hii ndio imekuwa taa ya demokrasia ya Kenya tangu nyakati ya Kibaki akipigania. But today as we speak, our democracy is in utter because of hooliganism, because of good of the people, by the people, for the people. But when you have a government, you no longer have a government. You have a piga kule mbere and
Our differences, you will lose your bed. You will lose your bed. We are going to stand together and we are going to remain united. Our ambitions and our challenges to the unthinkable and unimaginable possibility of the this administration. Finally, because this is an opportunity in public to say this, tafadhali serikali, instead of bribing people around, that money for capitation, take that money to schools. Season, going all over the country bribing people. Why paying for our parents and our children? Reasonable people do. That is how Singapore became Singapore. God bless you.
DP. DP. I was there with Mother during the member, because we are going to another meeting. Made when we were doing the politics for the first time, I saw Vifaru na army in combat gear arriving in Chicago to count votes. Kura inahesabiwa na bunduki na vifaru. Tukafukuzwa. Nobody counted.
But it was announced. I will say no more. Now, when it comes last week, in church, naona watoto wanalia kwa tear gas. Naona watu na bunduki wanapiga magari bunduki, risasi. My dear Kenyans, I think we are going the wrong way. Not enough. We know what is happening to our education, crumbling. God help us. We must unite to make things right. Mnakubaliana na hiyo zaidi?
DP. Watu ya DP mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati DP mnasemaje? DP ni one term. Asante sana. I'm very honored to be here to congratulate my brother and elder, Justin Bedan Muturi, for being elected as party leader of Jubilee, of DP, and to fly the flag for the party. I'm very proud to be associated with the DP for three reasons. All of us started with the DP, ilianzishwa na mzee ya kwetu nyumbani Mwai Kibaki. Number two, DP na DCP karibu inafanana. Si ndio? And we are all one term. And we are happy to have joined DP in Mbeere for the by-election, uchaguzi ambaye tulishinda tukaibiwa. We are here to say, the people of Kenya are telling me, and I believe they are telling all of you, they know, they don't know who will be president, but they know who will not be. Watu wa Kenya wameamua ni nani hatakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawajui ni nani. Wametuambia sisi yote tutoe mtu mo. Hapo ndio mnataka hata nyinyi. I want to give my commitment and that of DCP that we shall make whatever sacrifices necessary to have one presidential candidate to make William Ruto one term. As we speak here about on the occasion of this occasion, we remember Mwai Kibaki, that great man from Othaya. Kasongo and Soprano were in Othaya, saying how they emulate Mwai Kibaki. But the first thing Kasongo has done is to destroy the legacy of Mwai Kibaki of free primary education. Number two, ameenda Othaya kwa ACK Kariki Church. Amesema vile anamheshimu Mwai Kibaki. Next weekend ametuma askari na wahuni in the same Othaya in an ACK church in Witima to beat women and children. Hiyo wewe unasema ati unaheshimu Mwai Kibaki. Umeenda Othaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. It's a shame. Si ndio? Now I will be telling the people of Kenya that attack was not just a normal attack. We now have the details. It was an assassination attempt sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days so that Kenyans can know what happened. And I want to tell the people of Othaya, mlikuwa mnatungoja kwa hiyo mkutano, tutarudi huko na hao viongozi, tukuje tuzungumze na watu ya Othaya. Because we cannot be intimidated. Finally, don't be worried. The Kenyan population is one term. Viongozi ndio wanaradarada kutafuta pesa kwa Kasongo. But wananchi wako sawa, si ndio? The wananchi are okay. Kasongo alienda hapo Nyeri akaita mkutano ya watu 18,000. Akawapatia kila mtu 5,000. That is 90 million. Wakanipigia simu. Akasema, Riggy G, ulituambia hii pesa tusipeleke nyumbani. Inaweza kutuletea madhara. Panga mkutano Karatina, tutumie hii pesa kuleta watu kwa hiyo mkutano. So I got a meeting, they paid fare For everybody and lunch, I addressed a meeting of 30,000. That is why they were annoyed, wakasimamisha mkutano ya Othaya and Kiawara. That will continue. So don't be worried. There was a narrative in the beginning of the year at watu wanatoka United Opposition, sijui wanatoka DCP wanaenda kwa Kasongo. Hakuna mtu anatoka DCP ama United Opposition. Those were moles and spies of Kasongo in our party. We have removed them. Wamerudi pahali walitoka. Kwa hivyo, there is a transfer window. In the next 2 months, wale wasaliti wote na spies na moles ya Kasongo tutawatoa warudi pahali walifanya nini? Wengine wanatoka DCP wanaenda straight kwa Kasongo where they belonged. Mwingine alikuwa kwangu tukamtoa, akakimbia Kenya Moja akafukuzwa, akakuja kwa Matiang'i akafukuzwa, amerudi kwa Kasongo. And that is what we shall do. And among ourselves here we'll share intelligence. Tukifukuza moja tumejua ni mtu ya Kasongo, usikubali akuje kwako, wacha arudi kwa Kasongo. Si iko namna hiyo? So thank you very much watu ya DP, tuko pamoja. I want to assure you we'll work together. These leaders, we are all committed. We'll have one presidential candidate to face William Ruto to make sure he is one term so that we restore the dignity of the payslip and we restore the Kenyan nation. Asanteni sana. Thank you very much.